Yetu ya Chamwino, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Mtera, ndugu yangu Mheshimiwa Lusinde, mjumbe wetu wa NEC, mkurugenzi wa halmashauri yetu ya Chamwino, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, wataalamu wetu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Kabla sijaendelea, ningeomba na mimi nitambulishe timu ya Wizara ya Nishati. Tumeambatana na meneja wa kanda ya Mashariki na Kati wa TANESCO.
Chiboli oye!
Oye!
Asante. Tumeambatana na injinia anayesimamia miradi hii kwa ngazi ya wizara, Injinia Neema.
Oye! Oye!
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwanza mimi nimefurahi sana kufika kijiji cha Chiboli, na furaha yangu nilikuwa natamani sana kufanya ziara jimbo la Mtera na mimi nimuone Kibajaji akiwa ndani ya jimbo lake. Kwa hiyo namuona tu ndani ya bunge kazi yake nzuri. Nilikuwa na mjumbe wa mwenzangu wa NEC ndani ya NEC, lakini pia anapofanya kazi ya kitaifa. Ni mbunge wa jimbo hili, lakini kwetu sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi ni mbunge wa taifa. Maana anatufanyia kazi mbalimbali, tunamkodi maeneo mbalimbali. Hata mkoa wa Pwani ameshatia timu katika nyakati za kukisemea kazi za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo nikasema, nikamwomba Mungu siku moja nipate fursa. Sasa ilipotokea hii na mara si bunge limeahirishwa, sikukuu kesho kutwa, na tangazo lilinikutia Morogoro, almanusura nirudi, lakini nikasema nitaikosa nafasi ya Chiboli. Kwa hiyo lazima nifike Dodoma, niende Chiboli, alafu nitarudi. Chiboli oye! Kwa hiyo kwa kweli napongeza viongozi wote kwa kazi nzuri sana inayofanywa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya hongera, wilaya yako imetulia Chamwino, mkurugenzi wa halmashauri hongera, na wote, Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wetu, kazi hii zinafanya kwa mashirikiano. Mheshimiwa mbunge anavyosimama na kuitetea serikali na kujenga hoja ndani ya bunge, anakuwa ametimiza wajibu wake, lakini anakuwa amepata pia maelekezo, maombi kutoka ngazi za chini. Kwa hiyo anafikisha kwa niaba ya watu wote wa Chiboli na jimbo lake la Mtera. Kwa hiyo ilikuwa ni kuendana na falsafa ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, ya kwamba huu wakati wa hapa kazi na mradi ukamilike kwa wakati. Kwa mimi nawapongeza kwa kukamilisha vijiji hivi 11 na hivyo ulivyovitaja, kwa sababu bado tuko Dodoma. Kila wiki tutakwenda na Mheshimiwa Lusinde akaone kazi yake na tuwashe umeme, watu waone jitihada, kuona ni kuamini. Wapo watu hawaamini kwamba serikali ya awamu ya tano tangu imeingia madarakani ilikuta vijiji 2018 Disemba 2015. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2016 mpaka tunavyozungumza ni takriban vijiji vipya 5190 hivi. Na sasa tunazungumza nchi yetu ina umeme vijiji takribani 7,100 na kitu, 200 na kitu, 290. Ni hatua kubwa kati ya vijiji 12,268. Tuna zaidi ya asilimia 57. Magufuli oye! Chiboli oye! Oki oye! Haya kakaeni. Lakini kazi hiyo kubwa ilifanyika kwa mradi wa REA awamu ya tatu unaoendelea mzunguko wa kwanza, mradi wa BTIP ndio kuna vijiji 120, mradi wa Makambako Songea vijiji 121, tulikuwa na ujazilizi takriban vijiji 305, lakini pia tuna wawekezaji binafsi wadau ambao na wao wanafanya miradi kwa maeneo ambayo hayafikiwi na miundombinu ya umeme, aidha ni visiwa au ni maeneo yako mbali sana. Takriban wameshaunganisha vijiji 79. Kwa hiyo tunaenda vizuri kwenye sekta ya nishati na matarajio yetu. Mheshimiwa mbunge hapa na yeye anaungana na serikali ya Chama cha Mapinduzi, ameshahitimisha asilimia 75 ya vijiji vyake.
Lakini sisi tuna mpango, kati ya vijiji vyake vimebaki 14, ni kuhakikishia Mheshimiwa Lusinde Kibajaji kuanzia sasa na mwishoni na mpaka Juni 2020 vijiji vyako vitakuwa vimekwisha. Tunataka jimbo la Mtera liingie kwenye orodha ya maeneo 12 ambapo sasa maeneo hayo ima halmashauri ima ni jimbo, hakuna kijiji ambacho hakina umeme. Kazi iliyobaki ni kusambaza kwenye vitongoji, na hapa nimepokea ombi la Mheshimiwa mbunge, mwenyekiti, diwani ya kuhakikisha vitongoji kijiji cha Chiboli vinapata umeme vyote.
Anye mtoe maganda anye wanu haule anye.
Chiboli oye! Chiboli oye! Na hiyo linawezekana. Tuna mradi wa ujazilizi. Mheshimiwa mbunge amepambana pamoja na wabunge wanaojielewa Chama cha Mapinduzi, wametupitishia tarehe 29 bajeti yetu takribani trilioni 2.
Kabisa.
Kati ya hizo bilioni 178.9 ni za ujazilizi, maana yake kuja kwenye vitongoji kujazilizia, na mikoa 9 ya awali Dodoma umo. Piga makofi Dodoma. Dodoma oye!
Oye!
Dodoma oye!
Oye!
Ipo ndani ya mikoa 9 ile ya awali ya ujazilizi awamu ya pili. Lakini kana kwamba haitoshi, tunatambua Dodoma ni jiji na ni makao makuu ya serikali na ni ya kivitendo, na tumehamia serikali, ndoto ambayo mfupa ambao ulikuwa unashindikana kwa sababu za kimsingi, lakini Dr. John Pombe Magufuli, rais ya awamu ya 5, ameuweza. Tumehamia, chajenga ofisi, sote tupo. Hili limeleta neema kwa mkoa wa Dodoma, neema katika miundombinu ya barabara, katika miundombinu ya majengo, lakini pia katika sekta ya nishati. Tumeuweka mji wa Dodoma katika maeneo ya vipaumbele, na ndipo tunaongea. Mheshimiwa Rais ameongea na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, wamekubali kufadhili mradi wa usambazaji umeme katika mkoa wa Dodoma, wa ujenzi wa substation Zuzu na maeneo mengine. Tunataka Dodoma iwe na umeme wa kutosha wa muda wote na usafirishwe maeneo yoyote na vitongoji vyote ikiwemo hapa vya Chiboli. Chiboli oye! Kwa hiyo nataka niwatoe hofu hili mliolisema. Tunatambua bei ya kuunganisha umeme ni 27,000, lakini wananchi wengi wanashindwa kuunganisha kwa sababu ya gharama ya kufanya wiring. Serikali ya awamu ya 5 imebuni kifaa cha kurahisisha zile nyumba ndogo, lakini simaanishi ndogo zile nyumba ambazo umejenga kwa kiwango cha kukuhimili wewe na familia yako. Na tunatambua familia nyingi sasa hivi vijana wameshajitegemea, amebaki mama na mumewe, wameamua kujenga nyumba yao ina chumba mbili na ukumbi. Huna haja ya wiring, unaweka umeta. Na mmezisikia hapa zimetajwa 7,000, hizi tumetoa bure.
No, aganza.
Na hatutaki mkandarasi aondoke nazo. Kwa naomba mjitokeze. Baadaye akiondoka nazo zinauzwa 36,000, lakini sisi tunataka kadri wote watakaojaliwa kuwa na nyumba hizo, chumba mbili na ukumbi, weka UMETA. Ofisi ya kijiji mwenyekiti, weka UMETA. Ofisi ya Chama cha Mapinduzi, weka UMETA. CCM oye! CCM oye! Tumezilipia. Mheshimiwa Magufuli amelipia UMETA zote. Chiboli oye! Chiboli oye! Jimbo la Mtera safi.
Mbalimbali iliyopita. Vijiji ambavyo vimewashwa hadi sasa kupitia REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza vijiji 8 na BTP Ni vijiji vyote 11 ambavyo vinatekelezwa na BTIP. Aidha, hadi sasa vijiji 21 vinanufaika na mradi REA awamu ya tatu pamoja na BTIP na kazi inaendelea. Hadi sasa vijiji vyenye umeme kwa wilaya ya Chamwino ni jumla ya vijiji 54 kati ya vijiji 107. Vijiji vitakavyonufaika na umeme kupitia REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza kwa wilaya ya Chamwino ni vijiji 32 na 11 kupitia mradi wa BTIP ambao ni jimbo la Mtera peke yake lilifanikiwa kunufaika kwa mradi huu. Idadi ya wateja waliopatiwa huduma ya umeme hadi sasa ni 327 kupitia REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza na BTIP ni 442. Upande wa jimbo la Mtera ambao tupo sasa, jimbo la Mtera lina jumla ya kata 22 likiwa na jumla ya vijiji 58. Kati ya vijiji hivyo 58, vijiji 17 vimenufaika na umeme kupitia miradi mbalimbali. Kwa miradi inayoendelea, jimbo la Mtera inanufaika na miradi miwili ambayo ni BTIP pamoja na REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza. REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, jumla ya vijiji 16 vitanufaika, lakini hadi sasa vijiji vitano ndivyo ambavyo tayari wameshapata huduma na vijiji 11 kupitia BTIP vyote tayari umeme umeshafika na wateja wana umeme. Baada ya miradi hii kukamilika, jumla ya vijiji 44 kati ya 58 vitakuwa vimepatiwa huduma, na kwa jimbo la Mtera kwa asilimia 75.86 watakuwa wamepata huduma ya umeme. Faida ya mradi. Wananchi wengi wa wilaya ya Chamwino wamekuwa wakisubiri huduma hii ya umeme, ikiwepo kijiji cha Chiboli. Faida zake: kusaidia watoto na walimu katika shughuli za kielimu, hasa kwa kusoma na kutumia katika vifaa vya TEHAMA. Upatikanaji wa maji kwa urahisi, kwa kuwa nishati itasaidia kuyavuta kirahisi kutoka kwenye vyanzo, na maanisha visima vya maji. Huduma za afya zitaboreka, kwani nishati itasaidia kurahisisha mambo mengi ambayo yalikuwa yafanyiki kwa kukosa huduma ya nishati ya umeme. Kuamsha shughuli za kiuchumi kwenye maeneo ya wananchi kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo na shughuli nyingine. Hitimisho, tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya tano inaongozwa na rais wetu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli kupitia Wizara ya Nishati kwa kutoa fedha za utekelezaji wa miradi hii. Hii imekuwa fursa pekee kwa wananchi kwa kuboresha na kuinua hali yao ya maisha yao ya kiuchumi na kijamii pia. Naomba kuchukua fursa hii pia kuwaomba wananchi kuwa sehemu ya wadau muhimu wa mradi huu kwa kulinda miundombinu na kutoa taarifa TANESCO mara hali hii yoyote hatarishi itakapojitokeza. Naomba kuwasilisha.
Tukiwa na jumla ya vijiji 29 kwa wilaya zote za Dodoma, wilaya 4: Chamwino, Mpwapwa, Bahi na mjini Dodoma. Na tunamshukuru Mungu sasa tumehitimisha kwa kijiji hiki cha Chiboli. Kutoka Fufu kufika hapa tumejenga kilomita 30 na tumekuwa na mtandao wa umeme mdogo kilomita 3. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tumeunganisha wateja 53. TANESCO wanajitahidi sana kufanya survey Na wanavyotupatia majina ya watu wanaolipia tunaunganisha. Mwamko wa utumiaji wa UMETA umekuwa ni mkubwa sana. Vibodi hivi kwenye mradi mzima ninavyo 9723, lakini mpaka sasa hivi Chiboli nimefunga 17. Kwa hiyo ninawaomba sana, jitahidini sana kutumia vibodi hivi kupunguza gharama nyingine za uunganishaji. Kwa mimi nina furaha kubwa, nitaendelea kuwepo hapa. Hata hili ombi la shamba darasa tutalifanya. TANESCO wanaweza wakasaidia transformer au wakatupatia maelekezo mengine ya kuweka transformer, lakini tutafikisha umeme hapo. Sasa hivi tunaelekea Champumpa, ni kilomita 17 kutokea hapa, napo tutawasha mwishoni mwa mwezi huu. Kwa mimi niwashukuru sana kwa heshima na ukarimu wenu, mmekuwa pamoja na sisi, tumekula pamoja na nyie, mmetusaidia, daktari ametutibu, mmekuwa mama zetu, mmekuwa baba zetu, wadogo zetu, vijana wenu wamejifunza kazi kutoka kwetu, na wengine walioonyesha uwezo mkubwa yamkini tukaondoka nao sasa wakaajiliwe rasmi. Kwa tunashukuru sana kwa jitihada za serikali kuhakikisha kwamba umeme unafika Chiboli na umefika. Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna vijiji vingine vya Mheshimiwa Kibajaji, kuna kijiji kiko hapa kinaitwa Ilewelo, yamkini akipata muda pia twende tukazindue. Kuna kijiji kingine kinaitwa Wiliko hatujazindua, pia twende tukazindue, wananchi wafurahi pamoja na jitihada za serikali kuhakikisha wanapata umeme.
Majina naitwa Danieli Elia. Tunapenda tu kufurahi kwa umeme kutufikia mahali hapa, kwa sababu sisi kulikuwa kama ndoto, lakini tunamshukuru Mungu, tuwashukuru viongozi wetu kwa kazi wanazozifanya kwa kujitahidi kutufikishia umeme. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Edina Shabani wa Milima Mitatu, nashukuru sana kwa ombi tulioomba, tunasema asanteni sana, Mungu awabariki.